Wajibu ulioko mbele yetu ni mkubwa sana. Tuna wajibu mkubwa wa kuhakikisha kwamba kwanza wawekezaji wanapokuja nchini wanakuwa wanaangalia sheria za kazi, kwa sababu kitu kikubwa ambacho wanakuwa nacho ni wafanyakazi, jinsi ambavyo labda tunawapa vibali vya kazi wale wageni kutoka nje. Na hapa nishukuru kamishna wa kazi kwa kuboresha mfumo wa vibali vya utoaji wa ile permit, work permit, vibali vya kazi kwa wageni wanaotoka nje ya nchi. Hakika mmepunguza ule mlolongo ambao ulikuwa upo na urasimu. Kwa hiyo niendelee kutoa rai kwenu kuhakikisha kwamba mnafuatilia kuona kwamba mfumo wenu unafanya kazi vizuri na vibali vinatolewa kwa wakati. Lakini vile vile katika hilo eneo la utoaji wa vibali, niendelee kutoa wito kwa wanaohusika kufanya kazi kwa uadilifu, kuhakikisha kwamba hakuna mianya yoyote ya rushwa katika utoaji wa vibali mahali pa kazi. Na niwasihi watumishi wote tuwe na ubunifu katika kufanya kazi zetu. Tusifanye kazi kwa mazoea. Kila mtu ajaribu kuwa na ubunifu kuona ni namna gani ambavyo anaweza akaongeza tija sehemu ya kazi ambayo anaifanya. Na changamoto tulizonazo, tukiongeza ubunifu, baadhi ya changamoto nyingine hazihitaji fedha, zinahitaji kujipanga. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba zile changamoto ambazo zinahitaji sisi kujipanga tunazifanyia kazi haraka, zibaki zile za kibajeti ambazo kwa vyovyote vile zinahitaji fedha ili zikamilishwe.